Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na somo zuri sana la kubadili historia yetu. Tujifunza vitu vingi sana pasipo kupoteza muda. Ningeomba niendelee. Tujifunza vitu vingi sana. Tujifunza jambo la kwanza, tukasema ili Mungu abadili historia ya mtu, anahitajika huyo mtu abadilike tabia yake. Tukasema historia ya mtu inabadilika kutokana na mabadiliko ya mtu binafsi kitabia. Mtu anapobadilika tabia yake kutoka kwenye hali ya ufalme wa giza na kuingia katika hali ya ufalme wa nuru, maanake mtu alikuwa ni mtu wa gizani, ameamua kuwa mtu wa nuruni. Mungu ana tabia kuwekeza kwa mtu wa namna hiyo, ili wale watu walikuwa wanamfahamu zamani yake, wanapoona leo yake wamtukuze yeye kupitia huyo mtu. Sema amen. Sema amina. Nataka akili yako iwe kanisani. Unaposema amina, maana yake tuko pamoja, tunaenda sambamba. Unaponyamaza kimya, maana yake upo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama mtu ulikuwa ni kahaba, ulikuwa ni mtu unajihusisha na ukahaba, umemwamini Yesu Kristo, ukaamua kuacha ukahaba, ukamwamini Kristo, ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunatamani kuona ile tabia ya ukahaba ukiiacha. Pale unapoiacha tabia ya ukahaba, Mungu anaanza kuachilia vitu kwako ili kuwaonyesha watu kwamba maisha yale ya ukahaba na maisha ya wokovu ni vitu viwili tofauti. Kwa kuna baadhi ya vitu anaanza kuviachilia kwako ili yeye atukuzwe kupitia wewe. Wakiwepo makahaba wengine ambao walikuwa wanafikiria wakiokoka watashindwa kupata hela, wakiokoka watashindwa kulipa kodi ya nyumba, wakiokoka watashindwa kuvaa nguo, kununua nguo, wakiokoka watashindwa kufanya mambo makubwa, wapate kumwamini Mungu kupitia wewe uliyekuwa kahaba, umeacha ukahaba na mambo yako yanaenda. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa tunatamani kuona tabia ya mtu ikibadilishwa, sema amen, ili yule mtu aendelee kuwa ushuhuda kwa ajili ya kazi ya Mungu, aendelee kuwa barua kwa ajili ya watu wengine, aendelee kuwa kielelezo ndani ya jamii. Hawezi mtu kuwa kielelezo kama hajaamua kutoka kwenye hali yake ya zamani aliyokuwa nayo. Ndio maana Biblia inasema, tazama mambo ya kwanza yameshapita, yamekuwa mapya. Maana yake nini? Ulikuwa unamilikiwa na ufalme wa mwingine wa zamani wa giza, sasa haumilikiwi na huo ufalme, unamilikiwa na ufalme wa nuru. Inabidi tuanze kuziona tabia zako zikiwa ni za nuruni, za yule anayekuongoza mfalme wako. Hatuwezi kuziona tabia nje na ufalme unaokuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tumekuwa na kanisa la ajabu. Hebu sema kanisa la ajabu.
Kanisa la ajabu.
Na wakati mwingine watu wanasema neema, tukihubiri haya mafundisho watu hawapendi. Watu wako ndani ya makanisa lakini tabia zao hazijabadilika. Unakuta mtu kabla hajamwamini Kristo alikuwa na tabia fulani, baadaye ile tabia baada ya wokovu akaiacha. Mara zote mtu anapomkiri Yesu Kristo anaacha tabia zake, lakini kadri anavyoendelea kuishi anajikuta tena anarudia zile tabia ambazo aliziacha. Sema amen. Kwa nini anazirudia?
Amen.
Ni mpango wa shetani ili uendelee kuwa matukano ndani ya ufalme wa Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo hautatendewa au hautatembea navyo kwa sababu ya hiyo tabia tu ambayo umeing'ang'ania. Lazima ujifunze kuchukua Hatua ya kuacha tabia za zamani.
Amen.
Na ndio maana katika Kolosai 1:13 Bible inasema, lakini akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ile mstari wa 14 anazungumzia katika huo ufalme ndimo kulimo na masamaha ya dhambi na ukombozi wa mtu. Hasa tunashangaa kuona mtu umemwamini Kristo, upo ndani ya kanisa, unatembea na Kristo, unamtumikia Mungu, lakini tabia zako bado zipo gizani. Wakati tunaamini wewe gizani ulishatoka, unaanza kukontroliwa na kuongozwa na ufalme ambao umeingizwa.
Amen.
Unaanza kutembea na tabia za ufalme uliomo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jamii ya leo, ukimwambia kwamba Mungu yupo au Mungu anatenda au Mungu anaishi, wanakuambia hapana, Mungu alikuwa ni Mungu wa Elia, ni Mungu wa Musa. Saizi hatuna tena unabii, hatuna mambo ya unabii nabii, kwa sababu unabii ulishapita. Kwa nini? Tumejifungia baraka kwa sababu ya uovu ambao umetawala ndani ya mataifa, umetawala ndani ya makanisa. Mungu aliyefanya kazi na Musa ndiye Mungu anayefanya kazi na sisi leo. Mungu aliyefanya kazi na Samueli ndiye Mungu anafanya kazi na sisi leo.
Amen. Ndio.
Mungu aliyefanya kazi na Ibrahimu ndiye Mungu wetu leo.
Amina. Ndio. Amen.
Mungu habadiliki kanisa. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule.
Ndio.
Kwani amekuwa kwetu amebadilika? Zamani kuona malaika ilikuwa jambo la kawaida, kutembelea na malaika ilikuwa jambo la kawaida. Nyakati hizi ni ngumu kwa sababu dhambi imetapakaa, imeingia hadi ndani ya hekalu, limechukuliwa kama ni jambo la kawaida. Na ukizungumzia kuhusu dhambi, watu wanakuazika, wanakuchukia, watu wanapata shida, wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vimechukuliwa kama vitu vya kawaida. Anaweza mtu akaimba madhabahuni, akahubiri madhabahuni, akawa ni mtume, akawa nabii, akawa mchungaji, akawa mwinjilisti, akawa askofu, anahubiri kwa mazoea. Hofu ya Mungu ioni tena ndani ya watu. Ndio hicho kitu kimezuia kubadilisha historia zetu.
Amen.
Tumejikuta tumekuwa ni watu wale wale, tunazidiwa kwenye biashara na wachawi, tunazidiwa kwenye biashara na washirikina, tunazidiwa kwenye mahusiano na wapagani.
Amen. Amen. Amen.
Mpagani anaiba mchumba wako, mpagani anaiba mume wako, mpagani anaiba mke wako, anaiba moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu hatuna nguvu ya kuweza kuenda vitu, hatuna nguvu ya kuweza kukalisha baraka, hatuna nguvu ya kuweza kukalisha fedha, hatuna nguvu ya kuweza kukalisha vitu vizuri, kwa sababu tumejichanganya.
Amen.
Lazima tukubali kuachana na mambo ya zamani, tukubali kuwa wapya ili Mungu aendelee kutubariki.
Amen. Yes. Amen.
Kama unanielewa, punga mkono.
Amina.
Unanipata ninachosema?
Amen.
Kubali kuwa kielelezo kwa kanisa. Kubali kuwa ushuhuda ndani ya kanisa. Kubali kuwa na tabia za kanisa. Kubali kuwa na tabia za Kristo. Kubali kuwa na tabia za kanisa. Kubali kuwa na tabia za nuruni. Kataa kuendeshwa na mambo ya gizani, yanakuharibia future yako, yanakuharibia sifa yako.
Amen.
Wanasema angalia yule anaenda kanisani ameshika Bible, lakini amen.
Amen.
Angalia huyu mtu lakini. Nimewahi kusema siku moja kwamba tunajaza watu wa ajabu wachawi kanisani. Kwa sababu gani? Wachawi hawatubu. Wachawi hawatubu. Na mchawi mwingine anamwona mchawi mwenzake amepewa na uzee wa kanisa, amepewa mwenyekiti wa kina mama, amepewa mwenyekiti wa kina baba, amekuwa kiongozi wa sifa kanisani, amekuwa kiongozi wa kwaya, na mchawi naye anasema kumbe kanisani wote tunaendaga tu. Sema amen.
Amen.
Mbona nimemuona yule mama mchawi mwenzangu, mbona yule baba mchawi mwenzangu, lakini hajatubu, bado anaendelea na uchawi, lakini anaimba kwaya, anashiriki ibada, ni kiongozi wa ibada, ni kiongozi kanisani. Na mchawi naye anajibeba hivyo hivyo, anakuja kanisani. Unakuta tumekalisha wachawi kanisani, nusu ya kanisa wachawi, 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 kwa sababu hofu ya Mungu haipo.
Madhabahuni akasema, kuanzia leo nimebadilika, kama inavyojieleza katika Matendo ya Mitume 19 kwamba wale watu walioamini walikusanya vitabu vyao vya kiganga wakavipeleka kwenye mkutano, yapata thamani yake shilingi 50,000, vikachoma moto mbele za watu.
Ndio. Yes.
Ndivyo imani ilizidi kukua kwa kasi, na jamii kubwa ya wana wa Wayahudi waliendelea kumwamini Kristo kwa sababu ya wale waliokuwa wachawi, waliokuwa waganga, waliokuwa washirikina, wakadhihirisha matendo yao mbele za watu bila kuogopa,
Ndio.
kwa sababu injili ilikuwa moto, injili ilikuwa hai. Injili, yani mtu alikuwa anakaa kanisani anaona nitakufa kesho, hebu nijiandae. Saizi mtu hana hofu, anakuambia potelea mbali, hata nikifa nife, potelea mbali, na ipo ndani ya kanisa, hofu hakuna. Kwani imeondoka? Imeondoka sababu ilizoeleka, imekuwa ni jambo la kawaida. Na ndio maana unaweza kuangalia leo, ukimweka Mkristo hapa aliyemwamini Kristo na mshirikina anayetumia nguvu za giza, amechinja kafara yake ya mbuzi, amefukia kichwa cha mbuzi dukani kwake, kichwa cha mbuzi kwenye kampuni yake, duka linaenda la mpagani kuliko la mlokole. Kwa nini? Walokole tumejichanganya sana. Lazima tukubali kubadilika, lazima tukubali kuwa ushuhuda, lazima tukubali kuwa kielelezo.
Amen. Amen. Amen.
Acha kuzoelea dhambi, inaharibu historia yako, inakufanya usiwe mpya. Lakini aliyebadilika kitabia na kuwa mpya. Ndio maana Yesu alikuwa akimwombea mtu akipona, anamwambia usitende dhambi tena, yasije kutokea zaidi ya haya aliyofanyaje kupata.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Yesu chochote alikuwa usitende dhambi tena, lakini sasa hivi anamwambia lete sadaka, lete zaka, lete sadaka. Mabadiliko yako mimi hayanihusu. Mimi kinachonihusu nini? Ni hatari ya kanisa. Manake imekuwa biashara, imekuwa sio sehemu ya kuwazaa watu kiroho. Yaani mtu kama ana uwezo wa kutoa sadaka milioni 50, milioni 100, milioni 200, basi hatakiwi kuhubiriwa habari za kuacha dhambi. Na uwezi kumkemea, kwa sababu ukimkemea atahama kanisa, na akihama kanisa na anatoa sadaka nyingi kuliko wengine. Kwa huna haja kukemea, inabidi tumwambie Mungu akusaidie, utaacha taratibu taratibu. Mambo mengine ni ya taratibu. Si injili zingine tumezitoa wapi? Yesu alipomwambia yule mwanamke kahaba kwamba ni nani katika nyinyi ambaye hajawahi kutenda dhambi, sema amen.
Amen.
Mwage mnanyosha neno, msipindishe. Yesu hakumwambia yule mwanamke endelea kutenda dhambi, alimwambia ni nani katika nyinyi hajawahi kutenda dhambi? Maana yake ni nini? Alikuwa anasema usimhukumu mtu kwa historia yake. Anza kumhukumu mtu baada ya hapa.
Amen.
Usimhukumu mtu kwa jana lake, usimhukumu mtu kwa juzi yake. Leo yake sio jana. Watu mmegeuza. Mtu ameshika kifungo anasema, Yesu alisema apige mtu maji wa kwanza kumpiga baba ya kutenda dhambi. Nyinyi walokole, acheni vifungo hivyo vya ajabu nyinyi. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu amepewa uwezo wa kushinda dhambi. Maana dhambi haionekani kwake.
Amina.
Maana kwa tafsiri hiyo, maana yake wewe bado hujazaliwa kwa Roho. Unanena kwa lugha kwa usanii. Uko uwezo Mungu anampa mtu anapopokea Kristo.
Yes. Amen.
Ule uwezo unampa kushinda dhidi ya mabaya, unampa kushinda dhidi ya uovu, unageuza tabia.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hilo ndo kanisa. Hilo ndo kanisa tunalolitaka leo. Kanisa ambao ukisimama ukisema mimi ni mtume, watu wayathibitishe maisha yako, wafananishe historia yako ya zamani na ya sasa, waone ziko tofauti. Ukiwaambia watu barabarani Bwana Yesu asifiwe, waione ile Bwana Yesu asifiwe na historia yako ya zamani viko vitu viwili tofauti.
Amen.
Unaimba, unaimba, jamaa anapita barabarani kwenye kongamano huko nje, barabara ya panda nyumba darajani, tunamwimbia Mungu, anakwaya watu twende kwenye kuimba pale darajani, tufanye watu tuwavute watu kwa Yesu. Nimekamata maiki na mimi nimevaa
Acha dhambi. Oh, uzinzi unaua, ulevi unaua, pombe ni mbaya, ushirikina ni mbaya. Okoka leo, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita na kuona wewe uliyekaa dhambini miaka mingi, njoo. Kijamaa bodaboda kinaniangalia, ni mchungaji bwana, acha uzinzi wakati mimi mtu wangu yule pale naimba kwaya. Nimekuona leo ulikuwa unacheza, kumbe unajua kucheza. Tutafika, tutawavuta. Ndio maana tunatengeneza kanisa ambalo halina hofu ya Mungu. Nataka leo upokee hofu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea hofu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Tembea na hofu.
Yes.
Biblia inasema katika Isaya, Mungu anamtazama mtu anapolisikia neno anayetetemeka. Anapolisikia neno anafanyaje? Anatetemeka. Maana mtu ambaye moyo wake umepondeka, ni msikivu, ni mtiifu, ni mnyenyekevu, ndiye Mungu anayemtaka. Na Biblia inasema tena katika Mathayo 10 kwamba mtu Mungu ni yule anayelisikia neno la Mungu na kulifanya. Anasema ni mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya msingi. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaipiga ile nyumba, ile nyumba isiyezuliwe, isianguke. Kwa nini haianguki? Amejengwa juu ya msingi. Msingi upi? Analiishi neno la Kristo.
Yes.
Kuacha tabia za zamani kunafanya historia yako ibadilike. Niliwaambia juzi nikasema mimi kundi la watu nyuma waliookoka kwa ajili yangu ni wengi sana. Yaani pindi tu nilipookoka, hata wale ambao wanapigiwa simu wanasema Erick ameokoka. Wakati nipigia simu nasema Erick, habari? Mambo poa. Vipi sawa? Eti umeokoka? Nimeokoka. Wewe jamaa unasema ukweli? Nimeokoka. Sema amen. Hata mabinti wale ambao nilikuwa natoka nao, lazima ujue hilo kwamba tulikuwa na tabia zetu. Walikuwa wakipiga simu, mimi nilikuwa sikati, nilikuwa sizimi simu, mimi sikubadilisha laini. Nyinyi mnabadilisha laini, ukikutana naye njiani. Tumewatengenezea imani mbovu walokole. Eti tafuna laini. Umetafuta laini hapo jamaa amekuzumu kwenye mtandao amekupata. Halo, habari sawa. Mimi Asha. Asha, za siku nzuri, yani mbona upatikani? Nakupigia upatikani. Nimetafuta namba kwa nini ilipotea? Sababu bahati umeanza na uongo, ilipotea. Mimi laini yangu ni ile ile. Anapiga simu, mimi ni Amina, ni Asha, ni Rosi. Namwambia habari za siku, mzima mzima, ujambo sijambo. Mbona siku nyingi sikupati kwenye simu? Nilikupigia sikukupokea, message unitumiagi tena, unipigii tena simu. Namwambia nilikuwa kanisani, nilikuwa busy. Leo si kanisani? Ndio. Kwa hiyo umeokoka? Kwa hiyo itakuwaje kuhusu nini? Karibu kanisani kwetu. Unasali wapi? Njoo ulizia. Njoo Kigamboni sehemu fulani ulizia utanikuta. Upo Kigamboni? Kwa umeokoka? Nimeokoka. Niombee na mimi niokoke basi. Aya, nitakuombea. Wewe jamaa ulikuwa naye anakupigia simu, unapokelea chooni, sisikia wapendwa anapojibu. Halo, ndio, nitumie message. Unaogopa? Pokea simu, onyesha kwamba umebadilika, historia yako imechange.
Yes.
Sema amen. Sema amen. Tena ikiwezekana wale ulikuwa nao Simu yangu napigiwaga simu na wengine ilikuwa zamani, waniambia
Baba, tunaomba tuombee. Nikuombee nini? Niombee kazi, natafuta ajira, niliajiriwa sehemu, kaikwenda kayoni, ngambia fumba macho hapo hapo ulipo na kuombea. Nawasha maombi kwenye simu kwa jina la Yesu, nafumua maombi. Amina. Amina baba, wewe ni baba yangu. Yaani niombee sana. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki. Wewe mkionana njiani mnang'ata vidole.
Nyuso si chini, sababu hauna historia. Lazima waliokuwa na kufahamu nyuma waone Yesu wako, waone utukufu wa Bwana, wamshuhudie Mungu wako kwamba huyo hakuwa hivi. Hakika Mungu amembadilisha, hakika Mungu amemwonekania, hakika Mungu amemshapu.
Yes.
Wewe simu yangu mimi hii namba 16 mwishoni nimeisajili miaka mingi. Ni laini ambayo nimeisajili miaka kabla sijaokoka.
Niko nayo, niko nayo, sijawahi kubadilisha na haina upuuzi. Simu yangu anashinda nayo mama hapa, analala nayo. Mimi nikilala usingizi, simu yangu ina data, ameamua kuiwasha data, angalie vitu vyake na anakesha nayo. Hajawahi kukuta vitu vya ajabu. Aseme hapa, huo ndio ulokole tunaotaka ndani ya makanisa. Hatutaki ulokole wa Bwana Yesu asifiwe, tunataka ulokole wa matendo, ulokole wa tabia.
Amina.
Simu yangu iko, yani iko huru. Iko huru. Iko huru. Umeokoka hapa, password zimejaa kwenye simu yako mpaka basi kwenye message password. Sio kama ni mfanya biashara unaficha mambo yako ya asili. Hakuna cha biashara, hauna mradi wowote, hauna kampuni lolote, hauna jambo lolote la kuingizia fedha, hauna siri yoyote. Umejaza password nafikiri kiganga cha kienyeji.
Kisha una takataka zako hutaki watu wazijue.
Wewe muulize mtu.
Message password, kufungua simu kupiga password, WhatsApp password, Facebook password, TikTok password, Instagram password. Unaficha nini? Labda una nyaraka fulani, labda hutaki watu wazijue. Kwenye password hizo hakuna nyaraka yoyote. Nyaraka ni mwanaume unayemficha, nyaraka ni mwanamke unayemficha, nyaraka ni yule rafiki yako anakupeleka kwa waganga, hutaki chati zenu zionekane. Nyaraka ni mume wa mtu, nyaraka ni mke wa mtu. Kuanzia leo badilika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tunahitaji kanisa ambalo ni ushuhuda.
Hebu mgeukie mwenzako, mwambie unaelewa Kiswahili au tuongee lugha ya kwenu. Kanisa lipone. Ndio maana leo hata nikisema tufunge milango hapa,
Tumuite Mungu. Mungu aje ashuke. Mimi napenda tuna Mungu, Mungu nakuomba leo tutembelee kwa uhalisia, watu wako wakuone. Utashangaa tunaangalia angalia tu kwa sababu rohoni hakuna.
Watu wengine wanasema nimepona.
Wengine wanasema nimepona nini? Kwa sababu gani? Watu hofu haipo. Jambo la pili nikasema, kinachofanya ubadilishwe historia yako ni matendo makuu aliyokutendea Mungu kwa kukuponya. Mtu alikuwa ni dhaifu, alikuwa hajiwezi, sasa anaanza kujiweza. Alikuwa naumwa, sasa haumwi. Watu wanasema hakika Mungu yupo.
Kama kwenye maisha yako hakuna aliyewahi kusema Mungu yupo
Kwa ajili yako, una shida. Tafuta kutafuta hiyo mpaka watu waseme Mungu yupo.
Yaani ng'ang'ana mpaka watu waseme Mungu.
Naongea na mtu? Ng'ang'ana. Mama mmoja Pambana, hakikisha mpaka watu wamuone Mungu wako. Nani amekaa hapa? Sio kaa shangazi hapa. Kuzaliwa anaumwa, ni dhaifu, hajiwezi, hana lolote.
Amen. Amen. Ndio.
Siku alipoponywa na Yesu, alipotendewa, jamii yote iliyokuwa inamjua wakasema hakika Mungu yupo.
Amen.
Na mimi leo nataka utendewe na Bwana.
Amen. Yes.
Nataka watu wanaokujua wamtukuze Mungu wako, waseme hakika Mungu yupo anatenda, yupo Mungu anaponya, yupo Mungu anainua, yupo Mungu anabadilisha, yupo Mungu anatofautisha.
Amina. Yes. Amina. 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 Amina.
Hakuwa hivi leo, ni Mungu amemtendea.
Amina. Yep.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Anasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya 3.
Matendo ya Mitume sura ya 3
Tuanze mstari wa kwanza na kuendelea.
mstari wa kwanza na kuendelea.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
Na mtu mmoja alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake.
alichukuliwa na watu.
Elewa Kiswahili, maana yake mtu mmoja tangu kuzaliwa kwake amezaliwa na umaskini, amezaliwa na mapoza, amezaliwa na maisha magumu. Kuna watu tangu mmezaliwa asili za maisha mlizo nazo. Hapa nazungumzia asili ya yule mtu, kwamba yule mtu haijatokea tu kwamba ameumwa, ni asili yake ule ulemavu. Kuna watu umaskini ni asili zao, kuna watu magonjwa ni asili zao, kuna watu kiburi ni asili zao, kuna watu matukano matusi ni asili zao, kuna watu utajiri ni asili zao. Sasa huyu mtu tangu kuzaliwa alikuwa ni kilema,
Alichukuliwa na watu
alichukuliwa na watu, alikuwa anashikwa mkono, anapelekwa kwa kanisani, hekaluni, ili akaombe sadaka. Endelea.
ambaye walimweka kila siku katika
Ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Yaani kwani hamjaona watu feki? Hamjaona watu posta? Mmoja amemshika mwingine, mwingine anaomba, anatembea. Ndio ilikuwa maisha yake.
Ndio.
Andika, kuna vitu vingine vinahitaji mkono wa Mungu ili kukubadilisha, kubadilisha historia. Kwanza yule mtu alikuwa na sifa mbili. Alikuwa na sifa ya ukiwete, alafu alikuwa na sifa ya umaskini. Si kila kiwete ni maskini.
Ndio.
Kuna wengine viwete ni matajiri. Yeye kuna sifa ngapi? Mbili. Ukiwete na nini? Na umaskini. Anaomba kwenye mlango, alikuwa na akili. Anakaa sehemu ya lango ambapo anaingilia, anakaa hapo. Kuna watu mpo hapo mna sifa zote. Mna sifa umaskini, mna sifa kutokuzaa mapema, mna sifa kutokuolewa mapema, mna sifa kutokuoa mapema, mna sifa kuchelewa kuzaa, mna sifa ya umaskini, mna sifa ya mabaya, mna sifa ya kukataliwa. Lazima leo historia yenu ibadilike kwa jina la Yesu.
Yes.
Lazima historia yako ibadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini nyosha mkono, sema nakataa.
Yes. Nakataa.
Sema nakataa asili mbaya.
Nakataa asili mbaya.
Sema nakataa asili mbaya.
Nakataa asili mbaya.
Asili ya umaskini, asili ya magonjwa, asili ya ukiwete, asili ya udhaifu.
Asili ya maskini. Asili ya magonjwa. Asili ya ukiwete. Asili ya udhaifu.
Sema naikataa.
Naikataa.
Sema naikataa.
Naikataa.
Najitoa ndani yake.
Naitoa ndani.
Najinasua.
Najinasua.
Mimi sio wao.
Mimi sio wao.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Piga Yesu makofi haya.
Amina. Petro na Yohana
Aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini Petro akamwambia yule mtu, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
Akamshika
Yako.
Amina.
Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu za kukupa, nilicho nacho nakupa kitu ambacho kitakufanya umiliki fedha upate hela.
Ndio. Yes.
Nakupa kitu ambacho kitakufanya ujue kujiongoza mwenyewe, kulisha nyumba mwenyewe. Nikikupa fedha leo 100,000 itaisha, ikiisha tena kesho utakuja kunidai. Nikikupa 1,000,000 leo itaisha, nikikupa baada ya mwezi utakuja kunidai, kuniomba tena. Nikikupa 10,000 leo itaisha leo leo, kesho hautakuwa tena na hiyo 10,000. Sasa basi nimetambua, nimeng'amua, sikupi fedha, ila nakupa upako wa kumiliki fedha.
Yes.
Nakupa upako wa kumiliki mume, nakupa upako wa kumiliki mke, nakupa upako wa kumiliki ajira, wa kumiliki mashamba, wa kumiliki mazao, wa kumiliki utajiri. Huo upako ndio nakupa hapa. Ukija hapa, tegemea kupata uweza, tegemea kupata nguvu, tegemea kupata ufahamu mpya. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sina fedha.
Ndio.
Kuna watu akili zao matope. Anakuja kanisani anategemea apewe hela, apewe 10,000, apewe 20,000, apewe 5,000. Hiyo ni laana. Ukija kanisani omba upewe uwezo wa kumiliki fedha, upewe uwezo wa kuona fedha zilipo, upewe uwezo wa kuona kazi ilipo, fursa ilipo, upewe uwezo wa kuona ajira ilipo, upewe uwezo wa kuona kitu kifanye.
Yes. Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Hicho ndo omba, ukikipata hicho umefaulu.
Yes. Yes.
Tena nikaa hapo kwenye kiti. Wako naomba Mungu nifungue. Kwani Bakhresa alipata wapi hiyo nguvu? Mangi alipata hiyo wapi hiyo nguvu? Sio Mo alipata hiyo wapi hiyo nguvu? Sio nani alipata wapi hiyo nguvu? Mungu nisaidie. Yaani ukitoka hapa utoke na moto mpya. Unafika nyumbani, yaani TV haiangaliki, kingamuzi hakiangaliki, sizoni sio ya Turuki haiangaliki. Akili yako nawaza nifanye nini ni make fedha money. Nifanye nini make fedha, nifanye nini? Akili yako umize kichwa, nifanye nini huduma yangu ikue? Nifanye nini ili kazi niitende kwa wepesi? Hilo ndio uliwaze, usiwaze hela, utalaanika. Ngeukie mwenzako mwambie utalaanika. Tunataka ubarikiwe.
Petro akasema, nikikupa fedha utaendelea kunisumbua, nikikupa fedha kesho utakuja kunigongea.
Yes. Yes. Ndio.
Sikupi fedha leo, nakupa uwezo wa kutafuta fedha, nakupa uwezo wa kumiliki fedha.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Toka Mungu amenipa kumjua, najisikia utajiri mkubwa sana.
Amen.
Najisikia ni utajiri mkubwa sana.
Amen.
Mungu alipofungua ufahamu wangu namna ya kuishi, namna ya kutembea, najisikia heshima, najisikia kufurahi, najisikia kurukaruka, kwa sababu nimefanyika kuwa baraka kwa wengi. Ninapoona kuna watu ambao niliwashika mkono wamejenga, wanaendesha magari, niliwashika mkono wamezaa watoto, wanaendesha familia zao, wanalisha watoto zao, najisikia kufurahi. Kijana wangu mmoja nilikuwa nakaa naye Mbeya, akasema, mtumishi, nimejenga nyumba, nipo kwangu, nina watoto watatu na wanne nakuja. Nikasema wow, hiyo ndo furaha yangu, hiyo ndo kurukaruka kwangu, hiyo ndo amani yangu.
Yes. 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 Yes.
Sema amen. Nilikupa akili. Ukiwa unaishi na mtu aliyekuzidi cheo, aliyekuzidi uchumi, aliyekuzidi vitu, using'ang'ana kupe vitu, ng'ang'ana kupe maarifa.
Amen.
Namna gani anafanya ili apate hela. Jifanye mjinga wakati mwingine, piga magoti kwake,
Piga magoti. Ukimwona mtu amefungua hospitali yake, ni daktari mwenzako amefungua hospitali yake,
Ameajiri, ana manesi na madaktari.
Usifike pale unamwambia nitoe 50,000, nitoe 20,000, utakuwa laana,
Unalaanika. Anachukua na nyota yako, naenda pale, shika mkoba wake,
Akisema nina kikao naenda wapi, shika mkoba wake. Sema amen. Mwambie njoo, njoo nishike, njoo nikupokee. Anashika mimi mwenyewe, mwambie hapana, shika, naomba nikupokee. Hamna, uwe na amani Emmanuel, mwambie hapana, uwe na amani mkuu, uwe na amani. Twende wote, na mimi naenda kwenye hiyo kikao chenu. Shika mkoba wake tena kwa heshima zote. Usiseme na mimi ni daktari, na mimi ni mtumishi, na mimi naenda kuomba, na mimi najua. Jifanye mjinga, amekuzidi. Kuna kitu uko navyo hauna. Nenda kachuchumilie. Kafika pale akikaa kwenye kiti mwambie asante kaka. Daktari, kitabu chako hiki hapa. Asante, kaa hapa, mwambie asante sana. Kaa kwa heshima. Umeona amekaukiwa, ameongewa maji, hajisikii kunywa. Mwambie maji, utakunywa maji. Jifanye mjinga. Kesho na kesho kutwa unashangaa na kuambia ima Sasa nilikuwa nawaza nani anaweza kusimamia kituo changu, kwa sababu mimi naenda Ulaya, sina muda hapa, naenda huko nje. Naona sasa mimi nikuachie kituo changu na kihamisha kabisa kuwa mali yako, kwa sababu nimetumika na wewe kwa muda mrefu, sina kitu cha kukulipa, lakini au asikupe hiyo chuo, ile kutembea naye, ile roho iliyoko ndani yake inaingia ndani yako,
Amen.
uwezo ulioko ndani yako unaingia ndani yako, nguvu iliyoko ndani yake inaingia ndani yako, ufahamu ulioko ndani yako unaingia ndani yako, maarifa iliyoko ndani yake inaingia ndani yako.
Amen. Yes.
Unajikuta kichwa chako ni chepesi kufumbua mambo.
Yes.
Ungepiga makofi ungenielewa.
Amina.
Kwa nini ulitembea na mtu aliyekuzidi ambaye ameshika vitu vyako ukachuchumilia? Neema ilikuwepo ndani ya Musa iliingia ndani ya Yoshua.
Amen.
Kwa nini ndani ya Yoshua? Kwa sababu Yoshua alikuwa mbeba mabegi ya Musa. Yoshua yupo. Lolote Musa akilitenda, Yoshua yupo. Akimuona Yoshua mtu anafanya vitu ambavyo Musa anavifanya, Yoshua alikuwa anakasirika, kwa sababu anataka babake ndo afanyeje? Afanye. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwani ilikuwa ni roho ya Musa. Pindi Mungu ameamua kumchukua Musa, yale yote yalikuwepo ndani ya Musa akapewa Yoshua. Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na nani? Na wewe. Usiogope, enenda mbele zangu ukatende sawasawa na yale ninayokuagiza hivi leo. Usiache kwenda mkono wa kushoto wala mkono wa kuume. Uwe hodari, uwe na moyo mkuu, usiogope, kwa sababu vile nilivyokuwa nafanya kazi na Musa nitafanya kazi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu alijua namna ya kuishi na Musa. Mungu akupatie watu walio sahihi.
Amen.
Mungu akukutanishe na watu walio sahihi.
Amina.
Nataka ukwee pipa kupitia watu, uende mbali kupitia watu, lakini jifunze namna ya kuishi nao.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Usiwe na kiburi kwa watu ambao wamekuzidi.
Amen.
Shuka, nyenyekea, jifanye mjinga, jifanye uoni. Yule Petro akasema, wewe tuangalie sisi. Maanake anataka abadili mfumo wake wa kutazama, wa kuona, anze kukanyaga anapokanyaga Petro na Yohana, anze kuenenda vile Petro na Yohana wanavyoenenda.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amina.
Historia ya yule mtu ilibadilika. Walipomkuta hekaluni, watu wakashangaa kwamba ni yule alikuwa anaomba kwenye mlango uitwao Mzuri, ndo amekuwa hivi. Kuna watu wanangu watakushangaa, watasema ni yule alikuwa anacheza cheza madhabahuni, yuko na Apostle Eric ndo nabii. Watashangaa,
Yes.
watashangaa, watasema ni yule alikuwa anabeba mikoba ya baba, anamwekea maji baba kwenye glasi, jasho kivuja, anampa baba kitambaa ajifute, ndo amekuwa nabii mkubwa hivi, ndo huyu. Nataka iwe hivyo kwako.
Yes.
Ni rahisi sana kupokea neema ya yule unayemtembelea. Ni rahisi sana Kuwa kama yule unayemtembelea.
Amen.
Ni rahisi sana. Na historia yako inawezekana ipo kwa yule ambaye Mungu amempa yuko mbele yako. Namna gani utaishi naye, namna gani utatembea naye. Angalia historia ya mtu imechange baada ya kukutana na Musa. Kutana na Musa.
Napenda kuwekea mfano kwa mwanangu Frank. Sema amen. Kwa sababu mfano wake ni mzuri sana. Nilipoenda Iringa, walikuja vijana kwangu, wakanifuata, nipo napiga story kwa ndugu yangu, tumemaliza kongamano sasa. Mimi nikienda kwenye huduma sitoki nje, sitembelei mgeni, wakinisema niseme potelea mbali. Nilisemwa sana, wanangu wengine mnakumbuka mkana nasema
Kwamba Bailo na kiburi, atembelei ndugu, anakuja hapa atembelei ndugu. Nimekuja kufanya kazi ya Mungu, nitatembelea ndugu baada ya kumaliza kazi ya Mungu. Mimi ukiniacha hotelini nakaa hapo hapo hotelini mpaka mwisho, sitoki nje. Hata kwenda saluni yani napata shida, na ondeni saluni yani napata shida, kwa sababu nimeenda kwa hiyo kazi.
nilipokaa pale nimemaliza kongamano sasa, nisema sasa niko huru sasa kutembelea ndugu, salimia, niko huru. Nimemaliza kongamano, nimerelax, tumemaliza sasa, nimetoka, nimeenda sehemu kwenye kijiwe nafanya biashara, nimekaa pale, vijana marafiki zake Frank amenifuata. Mmoja amekuja amenipa mkono, ananiambia, baba, Bwana Yesu asifiwe baba, shikamoo. Nipo marhaba, habari yako? Salama. Baba, Mungu akubariki sana. Umetubadilishia jamaa wetu, jamaa kuwa hivi. Amekuja jamaa mstaarabu.
Si upige makofi kwa Yesu. Unajua nikajisikia raha, nikasema wow.
Akasema baba, Mungu akubariki baba. Yaani huyu jamaa usimwache. Huyo akiwa na wewe anakuwa salama. Asipokuwa na wewe huyu jamaa kituko. Yaani baba hujui tu baba, yaani hujui, yaani baba mimi nakutafutia zawadi, nakutafutia sadaka sababu ulichokifanya. Mungu akubariki sana baba. Nikashtuka. Nikasema mambo ya ajabu haya. Sema amen.
Amen.
Tumerudi hapa da, amepata msiba baba yake mzazi. Alipopata msiba baba yake mzazi, nakupa hiki kisa ukishike vizuri. Kuna watu usikubali kuacha kwenye maisha yako. Alipopata msiba baba yake mzazi,
Nimempa nauli mwanangu, nenda kazike, kwa sababu ni baba. Amekimbia kweli ule usiku, kimbia kwenda kwa kwao. Amefika kwao, familia yake imekuwa baraka. Mama yake akapiga simu, tunakushukuru baba, ubarikiwe. Kaka yake ni kaka yako akapiga simu, ubarikiwe, tunakushukuru, tumemwona mtoto wetu, Mungu akubariki, mnaishi vizuri, Mungu akubariki, karibu kwetu. Akasema amina. Akarudi, ametoka kule mkoani Kamsamba Unyamwangani, akashuka Iringa tena.
Aliposhuka Iringa, nikapigiwa simu namba nyingine.
Halo baba. Halo wewe nani? Ah, mimi si nani? Unasemaje? Baba, mbona anafanya nini hapa Iringa huyu? Baba, tunakuomba jamaa aondoke hapa Iringa. Kwa nini nani? Frank si upo hapa? Nikamwambia kuna nini? Baba, tunakuomba huyu jamaa muda mwingine akikosea chapa hata fimbo. Amebadilika sana akiwa na wewe. Huku Iringa kumfai.
Amen.
Na sisi tunatamani tuwe na wewe, tunatamani tuwe na wewe, hatujapata hiyo neema. Afu jamaa amepata neema, anafanya nini hapa Iringa? Baba, tunakuomba mrudishe baba. Inawezekana nauli hana ya kurudia.
Nikampigia simu, mwanangu vipi?
Ah, baba, nimeshuka hapa, najua nitakuja, lakini nitakuja. Nikamwambia sawa, utajua wewe mwenyewe, uje usije, utajua wewe mwenyewe, kwa sababu ulienda msibani, unashuka Iringa, ulitumwa Iringa. Sema amen. Haleluya, haleluya. Akakaa, baba, najua nina nauli hapa 5,000. Nikamwambia utajua wewe mwenyewe, aliyekutuma hapo utajua, ndio atakupa nauli huyo huyo, utajua mwenyewe. Baadaye huyo ameshafika. Maana yake ni nini? Kuna watu wamegundua historia yake imebadilika.
Amen.
Nataka historia yako ibadilike kwa jina la Yesu.
Yes.
Niliwaambia jana kama sio juzi kwamba kuna kijana simtaji jina, yupo hapa mtaani hapa, ni mlevi. Aliwahi kunifuata Na shida na wewe. Mimi ndugu zangu wamenizunguka wako hapa. Natamani kuja kanisani kwako, lakini sisi ni Waislamu. Sasa siwezi kuja, watanitenga familia nzima. Ni mtu mzima. Nimeona jinsi ulivyombadilisha rafiki yangu. Alikuwa ni mlevi, alikuwa mwizi, ameacha ulevi, ameacha uwizi, anamwabudu Mungu. Nataka na mimi unibadilishe.
Amen.
Sinaongea na mtu. Sinaongea na mtu. Nini? Mabadiliko yake yamekuwa shuhuda.
Yeah.
Nataka mabadiliko yako yawe shuhuda.
Yes.
Ubadilike kiuchumi, ubadilike kiroho, ubadilike kiafya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asiingie yeyote chumbani kwangu. Nilipofunga mlango nikasema, Mungu, kama ni wewe umeniita kwa hii kazi, hiki kichwa kinyamaze. Nikasikia kama akili yangu haieleweki. Nikashika hiki kichwa nikapiga bonge la kofi. Nikasikia kichwa kimepiga nywi. Maumivu yakakata hapo hapo.
Amen.
Mungu anataka namna gani moyo wako unakataa hilo jambo, namna gani moyo wako una wasiwasi, namna gani moyo wako una mashaka. Atendi. Anataka imani yako iliyo thabiti. Nikamchukua bodaboda, nikamwambia twende hospitali. Nikafika hospitali, dokta mkuu specialist wa kichwa akaniambia unafanya kazi sana, upumziki, mishipa si imefanya kitu gani, vipimo vyake 1,100,000. Akaniambia una bima au una nini, una keshi? Nikamwambia keshi, hata 100 mfukoni sina. Yeye nasikia hasira, niondoke tu hapo ofisini haraka. Aliponipa namba akasema Jumatatu napeleka watu Muhimbili kuonana na daktari wenye matatizo kama ya kwako. Sema amen.
Amen.
Nikachukua namba hii, Jumatatu unipigie simu uniambie tukupitie wapi, tutakuwa na gari ya hospital kwenda Muhimbili, au kama utakuja hapa hapo hospitali. Nikamwambia sawa, nikachukua namba. Nilipofika nje nikaiangalia ile namba, nikaikunja, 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 nikaikunja. Nikamwambia boda boda twende. Nikapanda kwa boda boda nikaitupa. Nikarudi nyumbani kama nimepona. Angalia maamuzi ambayo hayatakupa kujuta yaliyo sahihi. Usichukue maamuzi ambayo yako nje na imani ya Kristo. Chukua maamuzi ambayo yako ndani ya Kristo, yanasapoti neno, yanasapoti roho. Kama nachukua maamuzi magumu, kuanzia leo sitaongea na watu. Hii? Ona mapepo. Hii sio maamuzi magumu hiyo. Hiyo umevamiwa rohoni. Nachukua maamuzi magumu. Nimeona watu nimewasaidia sana, kuanzia leo naacha kusitamsaidia mtu maisha yangu yote. Unajifanya kama uko sahihi, umerogwa wewe. Umevamiwa. Hayo sio maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi yanakuwa ndani yake yana imani ya Kristo. Ninaposema imani ya Kristo, asili ya hayo maamuzi ni neno la Mungu.
Amina.
Wale wenye ukoma wanne wakasema katika Wafalme wa Pili ile sura ngapi? Ya 7, wakasema ya 17 kwa ngapi? Wakasema tukibaki hapa tutakufa na njaa, tukitoka tutafanyaje? Tutakufa na njaa. Ni aheri tutoke tukafe huko huko, sema amen, kuliko tukabaki hapa. Walikuwa ndani ya neno. Katika Isaya anasema inuka uangaze. Manake lile neno inuka manake chukua hatua. Lile neno inuka manake ni chukua nini? Hatua, ili uangaze. Nuru yako imekufanyaje?
Imekuzukia. Haiwezi nuru ikakuzukia kama hujachukua hatua. Kuna vitu vingine vimesimama kwa sababu huna maamuzi yaliyo sahihi. Mguu ndani, mguu nje, uelewe. Kwa lugha nyepesi, ueleweke. Chukua maamuzi ili Mungu ajitwalie utukufu. Baada ya wale wenye ukoma kuchukua maamuzi, wakakutana na Mungu huko, chakula ambacho kilishikiliwa na maadui kikawa chakula chao. Nataka walichoshikilia maadui zako wakirudishe leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyosha mkono, sema rudisha.
Rudisha.
Sema rudisha fedha yangu.
Rudisha fedha.
Sema rudisha nyota yangu.
Rudisha nyota yako.
Sema rudisha nafsi yangu.
Rudisha nafsi.
Sema rudisha biashara yangu.
Rudisha biashara.
Sema rudisha chakula changu.
Rudisha chakula.
Sema rudisha.
Rudisha.
Ya kwanza, acha uzembe wewe, piga kelele.
Rudisha. Rudisha. Rudisha.
Ya pili, ya tatu, acha uzembe wewe.
Rudisha. Rudisha. Rudisha.
Ya tano, ya sita, ya saba.
Rudisha. Rudisha. Rudisha.
Piga Yesu makofi.
Amina.
Wale ambao walishikilia chakula cha wenye ukoma walikiacha, walikimbia mbio. Nataka kuanzia leo walioshikilia ajira yako wahamishwe kituo, wahamishwe kituo.
Amina. Amina.
Hebu kasirika, nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hapa nataka watu wenye imani, nataka watu wenye imani.
Jesus.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uliyeshikilia kupandishwa cheo kazini kwangu, uliyeshikilia jina langu, utaki niachiliwe, utaki nipandishwe cheo, sema leo na kuhamisha kituo, na kuhamisha kituo.
Uliyeshikilia pandisha cheo kazini kwako, uliyeshikilia jina lako, niachie, kuhamisha kitu, kuhamisha kitu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya mwisho. Kuhamisha, ingia rohoni, piga kelele, piga kelele, ongeza imani yako, pandisha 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 imani yako. Piga kelele.
Uliyekamata nyota yangu,
Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, na kuomba Bwana unayehukumu kwa haki, unayehukumu kwa haki, naomba uhukumu kati ya mimi na huyu anayezuia jina langu lisipandishwe cheo, nisipate ajira, nisiolewe kuoa.
Amina. Kwa jina la Yesu na kuomba hukumu kwako, unayehukumu kwako, naomba hukumu kati ya mimi na huyu anayezuia jina langu lisipandishwe cheo, lisipate ajira.
Na kuomba wewe Mungu unayehukumu kwa haki uhukumu.
Na kuomba wewe Mungu unayehukumu kwa haki, hukumu, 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 hukumu.
Nyosha mkono kwa juu, sema hukumu, sema hukumu, sema hukumu, sema hukumu. Ikiwa liko jambo nimekukosea, unisamehe, unisamehe.
Ikiwa lipo jambo nimekukosea, unisamehe, unisamehe, lakini leo nakuomba hukumu kwa kati ya mimi na yule
Lakini leo nakuomba hukumu kwa haki kati ya mimi na yule aliyeshikilia Jina langu, aliyeshikilia nyota yangu, aliyeshikilia karama yangu, aliyeshikilia mtaji wangu.
Jina langu, aliyeshikilia nyota yangu, aliyeshikilia karama yangu, aliyeshikilia taji.
Sema tena hukumu.
Hukumu, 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 hukumu.
Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Sema tena hukumu. Pandisha imani yako. Pandisha imani yako. Pandisha imani yako. Pandisha imani yako. Acha uzembe. Fumba macho yako. Sema Bwana Yesu, naomba unihukumie hawa watu wanaopiga vita maisha yangu, kazini kwangu, ofisini kwangu.
Bwana Yesu, naomba unihukumie hawa watu wanaopiga vita maisha yangu, kazini kwangu, ofisini kwangu, ofisini kwangu.
Piga kelele. Sema tena hukumu.
Hukumu, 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 hukumu,
Sema tena hukumu. Ongeza sauti. Ongeza imani. Ongeza bidii. Wanaokuzuia usipige hatua. Wanaozuia kesho yako, wanaozuia baadaye yako, wanaozuia ndoa yako, wanaozuia baraka zako, wanaozuia piga kelele. Hukumu tena. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Piga kelele. Ongeza imani yako. Sema kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa Yesu. Kaa. Kaa.
Jesus.
Kaa. Maamuzi.
Amen.
Amen. Ya wale wenye ukoma wanne yalibadilisha historia ya nchi. Maamuzi tu unaweza kubadilisha historia ya ukoo wako. Maamuzi tu, maamuzi yaliyo sahihi.
Amen.
Yanaweza kubadilisha historia ya ukoo wako. Maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi ya yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 10 na ngapi? 12 yalibadilisha historia yake.
Amen.
Maamuzi yanaweza kubadilisha historia yako. Maamuzi kwamba nitatoka hapa, haijalishi kuna vizuizi, haijalishi kuna maneno, haijalishi kuna vita, haijalishi kuna masengenyo, haijalishi kuna vidole vya watu, haijalishi kuna manong'ono ya watu, mimi nachukua hatua, naenda.
Yes.
Yule mwanamke alishinda macho ya watu, alishinda minong'ono ya watu, alishinda kikwazo cha nchi, kwa sababu kikwazo cha nchi yake kilikuwa kinasema mtu yeyote aliye kwenye siku zake haruhusiwi kuchangamana na watu, na akionekana katikati ya watu manake inabidi aadhibiwe. Sema amen. Lakini akachukua maamuzi magumu kwamba potelea mbali, mimi nashika njia namfuata Yesu, nikikutana na Yesu mimi napona. Chukua maamuzi leo, acha kuweka hela kwenye akaunti, kafanya biashara, kalime, kafuge. Chukua maamuzi leo. Acha kukataa kuoa kwamba wanawake wote ni sawa. Wewe ndio ulipata mtu ambaye sio sawa. Kuna wanawake wazuri watu wanafurahi. Acha kukataa kwamba wanaume wote mbwa. Ulikutana na mbwa. Wapo kondoo, wapo mbuzi. Wewe ndio ulikutana na mbwa. Acha kukata tamaa, chukua maamuzi. Kuna watu wamejikataa kwenye maisha yao, wamekosa maamuzi yaliyo sahihi, wamechukua maamuzi yasiyokuwa sahihi. Chukua maamuzi leo. Wale wenye ukoma wakisema tukibaki hapa tutakufa na njaa, tukienda tutauawa na hawa maadui, bora tuende kwa Washami.
Amen. Amen.
Washami wana chakula, Washami na nyota zetu, Washami wana maisha yetu, lazima tuwaendee.
Yes. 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 Ndio.
Historia zao zilibadilika. Kuna watu na maisha yako.
Amen.
Mungu anasubiri maamuzi yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Maamuzi magumu yalimsaidia Rutu. Yalimsaidia Rutu. Mume wake amekufa.
Wanawake wa Kiafrika, mwanamume akifa wanaondoka, manake na undugu umeishia hapo. Wakati mwingine hata salamu zinabadilika. Rutu akasema nitakuwa na wewe mkwe wangu Naomi, sitakuacha. Rafiki yake nani yule? Oprah. Anaitwa nani? Oprah akafanyaje? Akaondoka. Akaondoka, Rutu akabaki. Faida ya kubaki, hatima yake ya maisha ya ndoa alikutana nao mbele. Akakutana na mabadiliko. Maisha yakaendelea. Kuna mtu yuko mbele yako, unazuia usimuone kwa sababu ya maamuzi yako mabaya. Kuna watu wamekata tamaa, wanasema nimpate mwanaume yoyote, hata akunipa hata mimba nizae, yoyote yule. Achana na maamuzi ya kipepo. Hayo ni maamuzi ya kipepo yasiyofaa. Kuna mtu anasema potelea mbali yoyote, hata kama sio imani yangu, akija kwangu nitachukua tu. Utachukua, atakuingiza kwenye shida. Hayo maamuzi sio sahihi. Chukua maamuzi ambayo yanasapotiwa na neno la Kristo. Paulo akasema ninajua ninakwenda, naenda kufungwa, kwa sababu na unabii umetolewa kwamba mtu wa namna hii aliye na mshipi hivi watamfunga, watamkamata. Paulo akasema potelea mbali, nashika njia, naelekea. Usizuiliwe na vitu ambavyo unajua mbele yake kuna mema ya Mungu, kuna maagizo ya Mungu, kuna mkono wa Mungu. Kwa sasa nakwambia kama nikuzaa tumboni au utaenda kwenye kanisa na unasema sawa mama, sitaki kulaaniwa na wewe, utalaanika kwa sababu ya maamuzi sio sahihi. Mume anasema sitaki uende kanisani, ukienda kanisani chukua time, na unasema nakaa nyumbani, utalaanika. Hayo maamuzi sio sahihi. Mwambie mume, kanisani nitaenda, kama ni ndoa niache, lakini Mungu hataniacha. Iko siku utakuja kunikumbuka. Mungu anautazama huo moyo wako, anaamua kukuonekania, anakupa fedha. Siku na mwanaume wako ambaye alikuacha kwenye machozi kwa sababu ya imani yako, misimamo ya imani, anakuona, anakuambia mke wangu, ni bahati mbaya sikujiona. Unamwambia sawa, mume wangu, rudi. Hujampata. Kadri ambavyo unaendelea kuwa na misimamo isiyokuwa sahihi, ndivyo ambavyo unaendelea kujiharibia maisha yako.
Yes.
Kuwa na misimamo ambayo ndani yake Yesu hakosekani. Misimamo ya haki, misimamo iliyo na adili ndani yake. Simamia kweli. Niliwaambia siku moja, wengine tulikataliwa, tuliambiwa wala ndizi fupi hawa. Misimamo imetufanya leo hii tukubalike. Wanasema ningekuwa, ningekuwa, ningejua, ningejua, imebaki ningejua. Hebu mfanye adui abaki ningejua, mfanye adui abaki ningejua. Usikubali kuingia kwenye mitego ya adui. Mwanaume anakuambia usiende kanisani, unakubali, una akili wewe? Mwanaume ananunua utu wako, ananunua utu wako. Yaani amekuoa na imani yako, amekuoa na utu wako. Umeng'ana wewe, ndio, amina. Sawa, sitaki kumkwaza mume wangu. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu akusaidia kutia akili. Unashindwa kubadilisha historia ya maisha yako kwa sababu huna maamuzi. Binti mmoja anakaa hapo Mbuyuni hapo, Mbuyuni hapo. Alikuwa na ndoa yake nzuri. Alikuwa na sali hapa. Mume wake akamwambia sisi kwetu sio wa Pentekosti, sisi ni wa Keropiti. Si Keropiti sijui nini iko hapo Tungi, iko huko wapi huko. Akasema sitaki. Chagua moja, bebe mikoba au endelee kwenda kanisani kwa Eriki huko. Mwanamke akasema baba, nisamehe, usiponiona usishangae. Ikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, nusu mwaka. Mwanaume akasema nataka kuhama hapa, nataka tutafute chumba sehemu nyingine tuhame. Sisi tunahamia wapi? Anasema nabeba vyombo. Mwanaume akabeba vyombo akavikusanya kwenye gari, akamwambia mwanamke, nenda kapumzike kidogo kwenu, kasalimie, nitakuita. Mwanamke akaenda kwao.
Alipofika kwake akamwambia, ubarikiwe, sikutaki kwenye maisha yangu, endelea na maisha yako. Ulimkataa Yesu na mwanaume amekukataa. Sijawahi kuona mtu aliyebeba imani ya Kristo kufa na kupona akabaki kama alivyo. Goliati anatishia taifa la Israeli. Israeli akimwona Goliati anarudi nyuma, wanaogopa. Sio kwamba Israeli hawakuwa na Mungu, hawakuwa na uwezo, walikosa maamuzi. Akatokea jamaa mdogo mdogo kama Apostle Erick na kamwili kaka akajai, akasema yuko wapi anayetukana jeshi la Bwana? Wakasema yule pale. Akasema niachieni mimi niende. Ndugu zake akamwambia, una kihelehele wewe, una kihelehele, tunakujua, umekuja kutazama vitu na kihelehele, toka tunakujua, tunajua tabia zako, mtukutu mbishi wewe. Akasema potelea mbali na kihelehele chako, nataka mimi niende kwa mfalme niambie nimfanye nini huyu Mfilisti. Mfalme akasema atakayemuua mtoto wangu mke wake na nitampa sehemu ya ufalme. Daudi akasema niko tayari. Jamani, mchunga kondoo, naomba msisahau, ana maisha ya kushinda mapolini, lakini historia yake mpya itatokea ndani ya maamuzi yake yaliyo sahihi kwa wakati ulio sahihi. Akasema mimi nitampiga. Daudi akambonda Goliati. Ndio mwanzo wa Daudi kwenda ikulu. Asingeiona ikulu kama asingechagua maamuzi yaliyo sahihi. Tatizo nyinyi, kuna vitu mnabeba hofu. Unasema nikifanya hili nitafanyaje? Nitaishije? Kubali hivi leo jisacrifice kwa ajili ya kazi ya Mungu ili Mungu ahusike juu ya maisha yako. Kubali leo kujitoa, kujiachilia ili Mungu afungue milango ya baraka. Jana nikasema walokole wengi wana umaskini kwa sababu wana tabia ya kuogopa, si watu wenye maamuzi yaliyo sahihi kwa habari ya kujitoa kwa Mungu. Anasema nitafanyaje, nitaishije? Afu kazi ya Mungu inadharaulika. Ifike hatua mtu akiingia hekaluni aone pana meremeta. Tukienda kwenye mabaa huko naonaga kunavyomeremeta, unakuta muziki unapigwa, afu tunaenda kula makiti moto kwenye mabaa. Mtengeneze makiti moto makorokore. Amen. Tukitafuta kiti moto tunaenda baa. Uongo kweli? Wangapi mmeenda kula kiti moto baa? Si mseme tu kweli. Mmenyosha. Ubarikiwe mzee wa kanisa. Mungu akubariki kwa kunyosha. Mtengeneze mahekalu mazuri. Unakuta umefika pale kwenye baa, muziki unapigwa, wadada makalio yako nje nje. Wanatuhudumia, panawaka moto. Kwani pasiwake madhabahuni? Kwani usiwake moto kanisani kwako? Kwani usiweke marumaru kanisani kwako? Kwani usiweke ile matata kanisani kwako? Kwani kanisani kwako usipapambe? Chukua maamuzi magumu ya kufanya kazi ya Mungu. Siku ukiondoka ukumbuke kwa hiyo kazi.
Yes.
Mtikise mwenzako mwambie chukua maamuzi magumu kama wale wenye ukoma wanne.
Chukua maamuzi magumu kama wale wenye ukoma wale.
Chukua maamuzi magumu kama Daudi kwa Goliati.
Chukua maamuzi kama Daudi kwa Goliathi.
Chukua maamuzi magumu kama Musa na wana wa Israeli.
Chukua maamuzi magumu kama Musa na wana wa Israeli.
Chukua maamuzi magumu.
Chukua maamuzi magumu.
Acha kuogopa. Mtikise mwenzako mwambie acha kuogopa.